Taasisi ya Sanamare Tanzania. Sanamare ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajihusisha na utunzaji wa mazingira ya fukwe na bahari, na siku ya leo tumekusanyika hapa katika kisiwa cha Sinda, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 2024. Tupo katika kilele kabisa cha kusherehekea siku ya bahari duniani na tumekuja kwa ajili ya zoezi la usafi. Siku ya leo tumejumuika na taasisi mbalimbali ikiwemo MBRC, Mazingira Connect, TCCI na Mazingira Plus na taasisi nyingine ambazo tumeshirikiana nazo, lakini pia tupo na wahifadhi wa fukwe, wahifadhi wa visiwa, Marine Park and Reserves Unit, na tumefanya zoezi la usafi katika kuzunguka kisiwa hiki cha Sinda tukiwa tumekusanya aina mbalimbali za taka ambazo ni zingeweza kuleta changamoto kwenye mazingira yetu ya bahari na maziwa pia haya ya kisiwa, taka ambazo haziwezi kuoza, na tumezikusanya na tutaenda.
So Sinda Island ilikuwa imejulikana tokea huko 19th century huko zamani, of which imegawanyika sehemu mbili. This is outer Sinda and then tukienda beach 2 tutakutana na inner Sinda. Ni island moja lakini imetofautishwa na kama mto mkubwa.
Tunachokifanya actually kwenye kushirikiana nao, tumefanya kazi ya kuokota takataka ambazo mara nyingi kwa huku zinaletwa na upepo au waves ambazo zinatoka baharini kutoka maeneo mbalimbali. So leo tumefanya usafi kuokota makopo na uchafu wote ambao ulikuwa umeachwa na maji na hizi taasisi nyingine kama sehemu yetu ya kufanya mazingira ya bahari kuwa masafi.
Siku ya leo tumefurahi kuungana na wenzetu wa taasisi ya Sanamare ambao tumeshirikiana kuweza kuandaa na kuratibu zoezi hili la usafi kwenye hichi kisiwa cha Sinda ambacho ni sehemu ya kusherehekea siku ya bahari duniani na ikiwa ni jitihada za kuweza kuokoa viumbe ambavyo vinaishi kwenye bahari.
One Ocean Day!